Familia moja katika kijiji cha Mumbi mtaani Githurai 45 kaunti ya Nairobi inadhamiria kuacha maiti ya mpendwa wao iliyohifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa sababu ya deni ya shilingi milioni 7.9 za hospitali.
Hali ya upweke na simanzi ndiyo tunakumbana nayo hapa katika kijiji cha Mumbi, mtaani Githurai 45, kaunti ya Nairobi. Anthony Mburu anaonekana kusononeka baada ya kuzuiwa kuutoa mwili wa mkewe Ann Waithera Njogu kutoka makafani ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kukosa kulipa bili ya shilingi milioni 7.9.
Aligonjeka December last year, akapelekwa hospitali ya St John, wakajaribu kumshughulikia, wakaturifaa tuende Kenyatta KU Hospital. Mahali alienda akawekwa kwa ICU kwa muda wa miezi 6, na bili ikakuwa kubwa sana.
Ann Waithera mwenye miaka 47 alilazwa hospitalini alipogunduliwa kuwa na ugonjwa wa mishipa ya fahamu na kusababisha kupooza. Alikuwa chini ya kitengo cha wagonjwa mahututi hadi mwezi wa Julai tarehe 8 mwaka huu alipoaga dunia.
Tuko na shida kwa sababu bibi yake aligonjeka, na wakati aligonjeka ashaenda kwa hospitali tofauti kabla kupelekwa KU bypass, na wakati alienda KU alienda akalazwa kwa ICU, hakuongea kwa miezi 6, alikuwa ICU. Na wakati aliendelea kuna kupona, wakati wa kupewa ruhusa ndio aliaga.
Familia hiyo sasa inaomba usaidizi kwa serikali kuisaidia kulipa bili hiyo.
Kulingana na vile tumejaribu kujipanga na kuchangachanga, pesa yenyewe tunapata ni kidogo sana. Tumejaribu kuongea na wasimamizi wa hospitali, wanatuambia tulipe asilimia 75 ya hiyo pesa ama tupeane dhamana ya haki miliki ya shamba kiasi cha milioni kama 7 hivi ama 8, yenye ni kitu yenye tuwezi pata.
Kulingana na familia, huenda ikalazimika kuuacha tu mwili wa mpendwa wao kwenye mochari iwapo haitaweza kulipa bili hiyo. Claire Reshma, Runinga ya Citizen.